Ni asubuhi nyingine, Mtanzania mwenzangu, ni wakati wa kujiwekea akiba yako. Hakuna wengine zaidi ya Yes Vikoba. Yes Vikoba wao kazi yao ni moja tu, wanahakikisha wanakupa njia zote za wewe kufungua biashara yako. Na pia Yes Vikoba ni sehemu salama kabisa ya kupata mtaji. Jiwekee pesa zako kidogo kidogo, kwa wiki isipungue 10,000 na pia inaweza ikazidi 50,000. Hii itakusaidia mbeleni. Kwa yapi? Kama unasomesha, unataka pesa ya haraka na mengineyo. Leo nipo na mkurugenzi wa Happy Welfare Foundation ambao ndio waanzilishi pia wa Yes Vikoba. Karibu sana Madam Happy.
Asante sana.
We, hongera sana.
Karibu. Asante.
Nini haswa kilichokusukuma mpaka ukaanzisha Yes Vikoba?
Okay, asante Mai kwa balozi wetu kwa kuniuliza swali nzuri. Tulifanya utafiti kidogo na tukagundua kuna changamoto sio za Tanzania tu, lakini kama zilivyo nchi nyingine, na tukagundua kwamba changamoto kubwa ni ya ukosefu wa ajira, na tukaunda sasa hii mradi wa Yes Vikoba ambao unasimamiwa na Happy Welfare Foundation kama suluhisho la mambo kadhaa.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Kwanza likiwa ni suluhisho la kuinspire vijana kwanza, kujishughulisha, kuanzisha, kuinnovate vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia kupata fedha hasa kwenye biashara.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tukaunda Yes Vikoba kuwa inspire. Katika kuinspire ndio huko tunatoa elimu ya kujitambua, elimu ya biashara, uanzishaji na usimamizi, na ndio huko tukaunda pia component ya mambo ya vikoba, ambapo sasa tunawakaribisha vijana, wanawake Tanzania nzima kuwekeza hisa zao, ambapo sasa ndio wanaweza kukopa mara nne ya hisa zao bila riba.
Ndiyo. Oh, Mm. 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 Oho. Mm. Pesa zao.
Lengo likiwa ni kuwasaidia wale ambao hawana biashara waanzishe biashara, kwa sababu kama ilivyo kuna changamoto za upatikanaji wa mitaji.
Wow. Mm.
Kwa hiyo tukajua tukimchukua huyu kijana, tukimuelimisha kwanza, tukimuinspire ajitambue, aingie kwenye biashara, tukimpa elimu na mtaji, tunaona kwamba hata ile gap ya elimu itakuwa imepungua.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Wow.
Na kingine pia tukajua pia kuna biashara ambazo zipo, kuna mtu angependa biashara yake ikue zaidi, lakini kuna changamoto sasa ya mitaji.
Ndiyo.
Ndio hapo sasa wale ambao wana changamoto ya mtaji sasa wanazo biashara lakini zikue vipi?
Aha.
Ndio hapo sasa tunawapa pia maarifa, elimu ya bure jinsi ya kukuza biashara yako.
Mm. Okay. Biashara yako.
Na pia katika Yes Vikoba tukabuni tena programu nyingine.
Ndiyo. Ehe.
Tukajua Watanzania wanahitaji viwanja, lakini sasa viwanja hivyo vimekuwa vya juu sana, wanashindwa kununua hivyo viwanja.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo tumejaribu kutafuta partnership, wadau ambao tunashirikiana nao sasa sisi kama Happy Welfare Foundation kuwasaidia wanachama wetu wa Yes Vikoba kupata viwanja vya bei nzuri kwa malipo ya muda mrefu, ambapo sasa mwanachama akienda yeye mwenyewe hawezi kumwamini au kumsikiliza, lakini sisi tukienda kama Yes Vikoba kumsemea mwanachama wetu anatusikiliza.
Ehe. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm. We. Mm. Ndiyo. Oh.
Kwa hiyo ni suluhisho la wanachama wetu pia kupata hivyo viwanja ambavyo vimekuwa pia kila mtu hapa duniani ana malengo ya kuwa na nyumbani kwake.
Oh.
Sasa hivyo.
Hii Yes Vikoba mpaka leo hii ina wanachama wangapi na kutoka mikoa gani na gani au maeneo gani?
Okay. Yes Vikoba kama tulivyosema iko Tanzania nzima, na tulianza mradi huu mwaka jana, na tunashukuru sana serikali kwa kutupokea vizuri na kutupa support.
Ndiyo. We. Mhm.
Na kwa sababu tunatoa elimu kwanza ya Yes Vikoba, tumeshafikia wanachama watu ambao tumewapa elimu ya Yes Vikoba ambao ni biashara, usimamizi, uanzilishaji kama 2000 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na bado tunaendelea. Na sasa hivi tunavyozungumza, mpaka sasa hivi tuna wanachama kama 400 hivi wanaenda 500 ambao tayari hao ni wanachama.
We. Wow.
Yes. Kwa hiyo wanaongezeka siku hadi siku kwa sababu bado tunaendelea kutoa mafunzo haya ya Yes VICOBA.
Ndio. Okay. Na nimeambiwa unaweza ukakopa mara 4 ya hisa zako.
Ndiyo.
Na tayari tumeona kupitia mitandao ya kijamii uthibitisho jinsi ambavyo watu wanakopeshwa. Usalama wa pesa yenu kurudi kwa wakati, nyinyi upo wapi?
Okay, kama nilivyosema kwamba sisi tunaanza sana na elimu.
Ndio.
Tunawaelimisha kwanza wanachama wetu umuhimu, kwanza malengo yao.
Ndio.
Una lengo gani? Tunakusaidia kulisimamia. Elimu ya fedha, unatakiwa uwe na discipline kwenye hela.
Ndio.
Ukikopa urejeshe kwa wakati, ili pia tukuamini tena, kwa sababu tumesema tunatoa kwa sasa hivi tunatoa mpaka milioni 10 bila riba, lakini baadaye tutaongeza tena.
We.
Kwa hiyo tunawafundisha ile discipline ya hela. Unapopewa mkopo, unapeleka kwenye biashara, tayari ile biashara unaijua, na sisi tunawaguide na kuendelea kuwa follow up, kuwatembelea mara kwa mara. Kwa hiyo kiukweli, kwa elimu ambayo tumeitoa, wamekuwa warejeshaji wazuri, hata wale ambao wako kukimbia hawapo, kwa sababu tunayo system yetu nzuri pia ya kuwachuja.
We. Okay.
Ehe.
Na hii system ya kuwachuja hapo hapo, mnawajuaje kwamba hawa si watu wazuri, hawa ni watu wetu?
Okay, kwa jinsi ambavyo tunatoa elimu, wanaletana wao kwa wao na wanadhaminiana wao kwa wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakiletana, labda watu wawili, watatu au mmoja anamleta mwenzake ambao wanajuana, kama wanafanya biashara pamoja ama wako karibu, kwa hiyo ndio wanadhaminiana wao kwa wao. Na hiyo sasa ndio imetusaidia pamoja na elimu ya kumwambia mtu kwamba usikope, kwa sababu sasa hivi Tanzania imeendelea. Utakopa benki hii, utaenda benki hii, tayari wana system ya kukuona. Kwa hiyo na sisi ndio hayo maarifa tunayotumia.
Okay.
Yes.
Watanzania nadhani imefika wakati wa kuachana sasa na ile mikopo ya kausha damu, mikopo ya kukudhalilisha, mikopo ya kukushushia heshima, uje ujiunge na Yes VICOBA. Pengine kuna watu wanajiuliza utaratibu wa kudai marejesho umekaaje? Ni wa kudhalilishana au kuna taratibu maalum? Najua mnatuchuja lakini utaratibu wa kudai marejesho imekuwaje? Kwa sababu tumeona baadhi ya makampuni yasiyofanana na haya. Kiukweli ni kama naweza nikasema unakiuka hata haki za binadamu. Hii kwenu mmejipangaje?
Hii kwetu sisi tunaipeleka kiprofessional zaidi.
We.
Hatuna ile ya kumfuata mtu na kwenda kumharibia vitu vyake. Sana sana ikitokea changamoto kama hiyo, tunakaa naye chini, tunajua nini kimempata, then tunajua jinsi ya kusolve bila ya kuvunja haki za binadamu wala mambo mengine yale.
Ya kuhusu.
Yeah.
Kuna baadhi ya kampuni moja utaniwia radhi wakati tunazungumza haya, tusisahau na yale ambayo yasiyofaa ambayo wananchi lazima waachane nayo. Kuna kampuni moja ya mikopo yenyewe ilifikia mahali mpaka ikapiga mchukua mkopo mpaka akafariki. Vikitokea vitendo kama hivi kwa upande wenu Yes VICOBA, labda mnakuwa na katazo gani kwenye jamii?
Okay.
Eti.
Sisi wakati tunaenda kwenye elimu ya kujitambua na malengo, huwa tuna utaratibu wa kuwaambia wanachama wetu kwanza tukope kwa malengo, kwa sababu unavyokopa kwa malengo ukajua unapeleka kwenye kitu gani, ni rahisi kurudisha ile hela na huwezi kukutana na changamoto hizo.
We.
Na pia kitu kingine ambacho tunajaribu kuwashauri ni kuwekeza kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa ama zinashirikiana na serikali. Hayo huwezi kuyakuta.
Oh, kwa maana hiyo nyinyi mnashirikiana na serikali kwa asilimia ngapi?
Okay, sisi tunashirikiana na serikali kwa pande Mbalimbali. Pande ya kwanza ni kwamba vikundi vyote hivi ambavyo tunatoa elimu na kuwaingiza kwenye huu mradi, tunawasajili kwenye mfumo wa serikali kupitia halmashauri husika. Kwa hiyo utakaposajiliwa kule, hata chochote kitakachotokea ni rahisi sana kupata haki zako. Na ndio huko tunawaambia kwamba watoke sasa kule kwenye mfumo ambao sio rasmi, waje kwenye mfumo mzuri, kwa sababu wakishaingia kwenye usajili wa serikali, nayo inasaidia hata fursa zozote za serikali zikiingia, ni rahisi kuwaona kwa haraka, tofauti na kwenda tu kuendesha vikundi vyao tofauti bila kufuata utaratibu wa serikali.
Pengine kuna watu wanajiuliza wataingia vipi Yes Vikoba, wamevutiwa na maneno uliyoongea, wameelewa. Hebu waambie wewe kwa mdomo wako.
Okay. Sisi tunawakaribisha wote Watanzania waje. Mama aliyoko nyumbani, kijana ambaye amemaliza shule aje tumpe elimu. Elimu hii ni ya bure kabisa, watoke nyumbani, waache kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuangalia vitu visivyofaa. Vijana watoke, wasisubiri ajira. Hata kama una ajira, mwisho wa siku lazima uwe na kitu chako. Kwa hiyo waanze mapema, waje. Elimu hizi zinatolewa hapa bure na Happy Welfare Foundation. Tuwape maarifa, tuwasimamie na mwisho waanze kuwekeza ili waweze kupata mitaji ambayo itawasaidia kukua na kusaidia serikali pia kupata mapato.
Niko na Madam Happy hapa, mkurugenzi wa Yes Vikoba. Ni mmoja kati ya wanawake shupavu kabisa wanaounga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa kwenye Yes Vikoba kuna Yes Vikoba biashara, kweli kazi inaendelea. Wanawake, naona Yes Vikoba mmekuja kuziba pengo la wale waliokuwa wanatushikia pesa zetu, same time ni matapeli, wanatudhulumu, wanacheza na sisi upatu, hawatupi pesa zetu. Naona Yes Vikoba mmekuja kuziba pengo hili. Zungumza na Watanzania mkurugenzi, jinsi gani mmejipanga kwa mwaka huu 2025?
Okay, 2025 kwa kweli tumejipanga na tumejipanga kutoa semina nyingi zaidi, na semina zetu ziko kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa bure kabisa. Ni wewe kutoka ulipo uje ofisini kwetu tukufanyie mafunzo hayo ya biashara na kujitambua.
We
Na pia nichukue nafasi hii, kila mwaka Yes Vikoba inakuwa na mkutano mkuu, na mwaka huu tutafanya kama ambavyo tumekuwa tukifanya maeneo mbalimbali.
ndio wewe,
Kawaida yetu wote pia tunawakaribisha wadau mbalimbali wa maendeleo.
wow.
Pia atakuwepo mwanasaikolojia kuja kuzungumza kidogo. Unajua kwenye maisha kuna changamoto za hapa na pale, kuzungumza na vijana, kuzungumza na akina mama, kuzungumza na akina baba. Tunaamini ukiwa na akili nzuri, afya yako iko vizuri, tunaamini pia hata kwenye biashara zako utafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wote, yule ambaye hajui afanye nini atutembelee ofisini kwetu hapa Mapinga Bagamoyo, mwisho kabisa wa Bunjubi. Na yule ambaye ana biashara lakini amestaki, naye aje tumpe maarifa. Na yule ambaye pia haelewi malengo hajaweka vizuri, aje pia tutamsaidia kuchambua na mwisho atatoka na wazo nzuri.
Ndio. Asante sana, hujachelewa jamani, ndio kwanza mwanzo wa mwaka. Hii ni chance adimu kabisa ya watu makini kabisa. Yes Vikoba, hakikisha unaupangilia vizuri kabisa mwaka huu hapa. Mimi ni balozi wa Yes Vikoba, niko hapa na mkurugenzi mtendaji mwenyewe, tunakwambia karibu Yes Vikoba. Bosi, tuseme pamoja, karibu Yes Vikoba.
Ndipo Yes